Mechi ya kitaifa hii
Wewe mechi ya kwao, mechi ya kwetu, mnafiki. Anajisahau hata kuongea. Umemwona?
ya Yanga
Umemwona? Umemwona?
Amemwona
Nakwambia mnafiki. Mnafiki njia yake fupi.
si mechi ya kwao mashabiki.
Umeona?
Ngoja.
Umeamini?
Ngoja.
Umeamini?
Miraji. Miraji.
cha kwao.
Hii mechi.
Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki.
Ngoja basi, ngoja basi. Ngoma unanishambulia.
Oya wewe, nasikiliza. Na ukifundi sijai kumwona Mdigo mshamba, kumbe ndo wa kwanza mshamba huyo. Shamba kweli.
Bwana Doso anaozungumza anatoka moyoni.
Mimi naendelea kuambia mashabiki wa Yanga. Ngoja basi Miraji.
Wewe, Wadigo wengi Wadigo wajanja, wewe sina mwana Makwinyo.
Mimi chuma wewe. Tanga natoka Mwakinyo na kuja mimi. Muulize Mwakinyo, mimi ananielewa vizuri.
Shatoka wewe. Sijui unanielewa?
Nani kakwambia?
Nauza nyumba yangu kwenda kuicheki Simba yangu. Nauza simu yangu kwenda kuicheki Simba yangu. Sisi hao. Sasa inakuwaje unakaa Dar es Salaam, unakaa Temeke, unakaa Mbagala, unakaa Mbezi, unakaa Bagamoyo, usiende Benjamin Mkapa? Hilo kosa. Maona hakuna kitonga Msimbazi. Twende Benjamin Mkapa. Twende tukawaoneshe Swatini kama oya huyo King Mswati, kampeni salamu. Kampeni hapa ndio Benjamin Mkapa.
Salamu.
Tukapige pato pale watu 60,000. Alafu sasa hivi sasa sijakwambia. Sijakwambia. Sasa hivi sijakwambia.
Ndio.
Unajua kwa nini tunahitaji kwenda Benjamin Mkapa? Eh?
Hujaniambia bado, nasikilizia.
Ah, Simba Day mzee wa matatua kuwepo. Kwa hiyo ile pale kwetu sisi ndio itakupa kama Simba Day yetu.
Mnataka mkamuoneshe meneja.
Meneja ile ndio kwetu sisi ndio anaenda kama Simba Day yetu.
Okay.
Umeona? Jumapili sisi tuna Simba Day kwa ajili ya meneja.
Okay.
Hakuwepo.
Siku ya kuenjoy kwako.
Hakuwepo. Unanielewa?
Kaongea kitu kikubwa sana. Vipo? Anasema Partey Simba Day haja kuwepo, kwa hiyo ataitumia kama Simba Day. Kuna walakini kaka.
Kuna sehemu gani?
Inawezekana.
Ndio.
Inawezekana.
Ndio.
Partey mwakani asifike.
Asifai.
Hiyo ndio Simba.
Umesikia?
Hiyo ndio Simba.
Mwakani mbali. Mwakani mbali. Yaani leo hii Pantev kama atafanya makubwa, wamekuja Raja, wamekuja Wydad.
Ndio.
Sisi kwetu maisha kama tairi.
Lakini sio kwa kufanya vibaya.
Maisha sisi kama tairi yanazunguruka. Sisi tunamsikiliza yeye na moyo wake. Unasemaje? Unabaki unaondoka, mimi naondoka. Kila la heri. Tushakutengezea CV, katafute maisha yako. Wewe unasema mwakani hata mwezi wa 12 kama moyo wake upo tayari kuondoka unyamani, sisi hatuna kiziwizi. Sisi hatuna vikao vya shangazi wala vya mjomba.
Mnaachia mafanikio.
Hatuna vikao vya shangazi wala mjomba. Yaani sisi tunataka tumuuze mchezaji tukamwite bibi, bibi bibi amwite mzaa baba, mzaa baba amwite shangazi, shangazi amwite mjomba, mjomba amwite kitukuu, kikao cha dharura. Sisi hatuna iko. Sisi tunasikiliza moyo wako.
Ndio.
Upo tayari? Ah, maisha. Wewe unajua story ya Mbwana Samatta kwenda Mazembe. Mbwana Samatta alitua ujinga, akaambiwa wewe Kongo huko hakuna amani. Mbwana Samatta kanaogopa kwenda Mazembe. Kuna kiongozi mmoja wa Simba, sitaki kumtaja jina, alimshika mkono akamwambia, mdogo wangu, haya maisha wewe. Nyuma kuna watu wanakutizama. We Msimbazi kuna nini kipi hapo? Hebu twende. Samatta leo yuko wapi? Viongozi wangu hao. Simba Sport hao.
Bwana Doso umemsikia Miraji?
Miraji nimemsikia na nimemzoea.
Na umemzoea.
Nimemsikia na nimemzoea. Huwa
Anakwambia mnajipotezea wadhamini.
moja ya mtu ambaye mimi hanishughulishi kwenye akili ni Miraji. Moja ya mtu ambaye hanishughulishi kwenye akili ni Miraji.
Kwa sababu wamoja huko.
Miraji asio moja. Usitaki kutengeneza mambo ambayo hayapo. Kwa sababu Miraji amesahau azma ya Yanga ni nini. Miraji leo kupitia stesheni anasahau ukubwa wa Yanga ni nini. Lakini Miraji huyu huyu ukimkuta kule anakuambia Yanga ni kubwa. Miraji huyu huyu, ngoja basi, shida Miraji ndo hii.
Shida yake ndio hiyo.
Unajua nimempa platform muda mrefu. Si kwamba kwa sina la kusema.
Ndio.
Mimi hao nawaweza. Hawa wakusanyike 10. 10. Miraji yule wa Mbagala, yule wa wapi, wote waje hapa. Na yule mzee ambaye sasa hivi eleweki eleweki, wote waje. Mimi nawapiga.
Ndio.
Miraji, usiwatoe mashabiki wa Yanga kwenye reli. Mashabiki wa Yanga akili yao, malengo yao, fikra zao ni group stage, sio kuingia bure. Kama tajiri katoa bilioni 10 kule, Angeshindwa kuwapa tajiri 10,000 10,000 mashabiki wote waingie uwanjani. Lengo letu ni group stage.
Ndio.
Haya masuala ya bure, masuala ya nini, masuala ya nini tuachie wao. Mashangazi.
Sijui kupoteza wadhamini.
Waachie wao.
Ah.
Sisi mdhamini wetu ni tajiri.
Okay.
Hatuna mdhamini ambaye ni mfanyabiashara kama yule walomweka wao.
Ndio.
Sisi mdhamini wetu ni tajiri. Na ili bipo nisikie. Bipo nisikie.
Ndio.
Tuna uchungu na mashindano ya CAF.
Mna uchungu?
Na mashindano ya CAF. Tuna hasira na group stage. Tunahitaji.
Wanakuambia Dosa, maneno yako unaotoa huko.
Sikilize bwana, achana nao. Achana nao. Wewe hao achana nao, waseme sijui Dosa imekuwaje sijui nini. Kuitetea familia yako iliyozama kuna shida.
Okay. Kwa umerudi kwenye familia rasmi.
Nisikilize. Mimi kila siku kilio changu kwa mashabiki. Kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mashabiki tutafute njia yoyote waingie wengi. Swala la bure alimuhusu hilo. Sijui umeelewa vizuri. Angoja basi Miraji, shida yako iko wapi? Umekuwa na mic hapa dakika 20, nimekuacha.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. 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 Sikiliza.
Nataka nimpe. Nipo. Si anataka nimpe?
Ndio.
Eh? Haya nampa. Sikataka nimpe. Mwambie chukua.
Mimi sikubisha ubora wa Yanga.
Ndio.
Sijui unanielewa? Wala sikubisha mimi kwenye kufuzu Yanga. Umeona?
Ndio.
Na wala mimi sijabisha mashabiki wa Yanga, umeona, kwenye maisha yao.
Ndio.
Ushanielewa? Mimi nimeongea na viongozi wangu wa Simba. Umeona? Maisha waliotuzoesha wasiyabadilishe. Wewe umenielewa?
Kuelewa uko vizuri.
Umenielewa?
Ndio.
Mimi sijaongea. Mimi sijaongea kusema eti mimi inaniuma.
Mimi nipo. Siwezi nikafurahia mashabiki waingie bure kila muda. Lakini hoja yangu tunawahitaji wingi kwenye mchezo huu. Mchezo huu ni mkubwa.
Umeona huyu? Umemwona huyu?
Ndio.
Ndio maana nakwambia huyu ni mnafiki. Huyu ndio maana nakwambia huyu ni mnafiki.
Unafiki wake uko wapi?
Huyu alishapinga mashabiki wa Yanga swala la kwenda viwanjani.
Mpaka leo nawapinga.
Na kwa kiingilio.
Kwa kiingilio.
Na kwa kiingilio kawapinga huyu. Leo hii anawafurahia mashabiki wa Yanga kwenda kiwanjani kwa sababu eti bure. Sasa mimi na yeye nani ni mnafiki? Mimi hao ni maisha yao.
Ipo,
Ila namshangaa huyu. Namshangaa mwenye nyumba yake yeye. Anaikosoa nyumba yake.
Ndio.
Mimi nyumba yangu, nyumba yangu mimi.
Ndio.
Nyumba yangu mimi. Naiendelea na yeye ninaendelea kuikumbusha.
Ndio.
Yaani mimi mwenyewe jinsi ninavyohitaji.
Ndio.
Nawakumbusha viongozi wangu, nyumba ya Simba sio ya bure. Umeona? Huko jirani, hayo ni maisha yao.
Ndio.
Simba na Yanga tuna tabia kuigana. Mimi sihitaji twende tukaige tabia ya kuingia bure. Unanielewa? Kwa hiyo hayo ni maisha yao. Mimi sijaumia Yanga kuingia bure.
Ndio.
Sijui unanielewa? Lakini mimi kitu ambacho mimi nachosikitika, mimi nasikiliza interview za Dosa katika mashabiki namba moja wa Dosa na Makawila mmoja hapo ni mimi.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ushasoma? Dosa akipandisha mzigo mimi nasikiliza.
Ndio.
Makawila akipandisha mzigo mimi nasikiliza. Vipo vitu ambavyo wanavyoongea point wanaojenga mpira wetu. Umeona? Ukiangalia msingi mama, umeona kwenye msingi wa mpira kwa upande wa mashabiki, msingi mama ni vitu viwili. Kwenda viwanjani kwa gharama na kununua jezi. Duniani kote Madrid wanalingia iko, Manchester wanalingia iko, Arsenal wanalingia iko. Umeona? Hivyo wanavyofikiri njia ambayo anaopita Manchester United, njia anayopita Arsenal, si ndio? Kama ingekuwa hapo Tanzania nani angeenda kununua jezi na kwenda uwanjani? Nikuulize wewe.
Sidhani.
Eh? Timu kila mwaka inafanya vibaya, inaanza vizuri inafanya vibaya. Nani angenunua jezi? Nani angeenda viwanjani? Lakini kutokana na misingi waliozoeshwa toka Arsenal inaanzishwa, utanunua jezi kwa kipato chako, utaenda uwanjani kwa kipato chako. Wanatoa maoni kuhusu timu yao, lakini hayo maoni yao hayawezi kwenda bila kuchangia vile vitu. Wao wanatoa maoni timu mbovu, si ndio? Unahitaji mchezaji mzuri, hela tunapata wapi kama uendi uwanjani au ununui jezi? Unanielewa? Kwa hiyo mimi sipo kwenye maisha yao.
Ndio.
Wao kama Free Mandela maisha yao.
Lakini hapa mimi najibu hoja ya Dosa kwa unafiki na naendelea kuwakumbusha viongozi wangu mimi.
Ndio.
Hakuna maisha ya bure Msimbazi. Basi kwani mimi nimesema Yanga kwa nini anaenda bure? Wanaiharibu Yanga. Mimi nimeongea hivyo. Sasa kipi? Kipi mzee wangu?
Lakini umewashangaa.
Eh?
Lakini umewashangaa.
Yanga. Mwanzo nimeanza nimekwambia Yanga mimi sijashangaa kuona bure, nikakutolea mfano mpaka fainali.
Ndio.
Na nikakwambia kushangaa Yanga hatua ya pili kiingilio bure. Kama fainali kiingilio bure ndio itakuwa hatua ya pili. Ni maisha yao. Ndio maana nimeongea na viongozi wangu.
Ndio. Wasiige.
Hakuna bure. Iwe Simba inaenda kucheza ugenini no Mandela, iwe Simba inacheza nyumbani no Mandela.
Ndio.
Lipa, ingia uwanjani, nunua jezi. Na nikakutolea njia ngumu tuliopita sisi. 5-5 Yanga 5 na Mungo Suluhu na ASEC Mimosas kiingilio. Gande Malini saa 4 usiku mwezi wa Ramadhani kwa mara ya kwanza saa 4 usiku kiingilio. Unanielewa?
Wenzako wanakuambia wana matajiri.
Ndio maana nikasemaje, bora tukaiangalie Simba Sports kwa kiingilio cha 100. Kiingilio 100.
Chamia.
Lakini kuliko kuingia free.
Ah, wanakwambia nyinyi hamna matajiri.
Tuwe na matajiri, tusiwe na matajiri.
Matajiri wenu wanasuasua.
Wewe unanielewa?
Tajiri muhindi.
Tuwe na tajiri, tusiwe na tajiri. Hakuna kuingia uwanjani bure. Viongozi wangu wasimame na hilo jambo. Hayo ni maisha yao.
Okay.
Ndio maana nikakwambia maisha kama vidole. Maisha kama vidole.
Kama vidole.
Umeona eh? Sasa unavyoona hivyo vidole na maisha hapo hivyo hivyo. Kwa hiyo maisha ya Dosa hauwezi ukafananisha na maisha yangu mimi.
Ndio.
Awe na maisha mazuri, umeona, awe na maisha wastani, hayo ni maisha yake. Na mimi niwe na maisha mazuri, niwe na maisha wastani, ni maisha yangu.
Ndio.
Umeona, hata kama tunatafuta sehemu moja, lakini staili ya kuishi kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo Yanga ametafuta staili yao ya kuishi sawa, ila mimi naongelea na viongozi wangu, naongelea na wadhamini wangu.
Ndio.
Kama wadhamini wanamhitaji mshabiki mwenye gharama, kwa sababu wanajua nao mahitaji yao watapata. Ndio nawakumbusha viongozi wangu. Kama hawajui viongozi wangu wasimame humo, kwa sababu wale nao binadamu. Ndio maana wameweka wanachama na mashabiki, wanapokea maoni.
Ndio.
Pale wanapojisahau wakumbushwe. Twende tukaujaze Benjamin Mkapa siku ya Jumapili.
Ndio. Bwana Miraji anasema unaongea lakini moyo wako haupo.
Miraji kwanza napaswa kuomba radhi. Miraji, inawezekana kumbukumbu za maongezi yangu yamesahau.
Ndio.
Mimi ninachopigania ni mashabiki wa Yanga kwenda uwanjani. Ndio maana kuna siku nikasema kama mashabiki wa Yanga wakijaza uwanja mimi nahama. Maana yake wana tabia za kusuasua kuingia wapi? Uwanjani.
Ah, kumbe hauna pingamizi.
Sijui maneno vizuri. Lakini swala la bure, hizo ni tamaduni au ni mambo yetu hayaache.
Ndo maana akawaachia.
Ndio maana nikasema licha ya kuwa viongozi wamenunua tiketi, wamezamini ile show, bado pia kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasuasua, hawa mimi ndo ndodili nao.
Ndio.
Sijui maneno vizuri.
Ndio.
Lakini siwezi nikasema sijui bure, sio hamna. Imeweka bure, lakini bado kuna baadhi ya mashabiki wa ndazi wa Yanga waendi uwanjani. Na hiki ndio kilo changu kikubwa. Na ndio maana nikakwambia Bipo, tuwaendelee kuwahubiria mashabiki wa Yanga. Moja, waithamini klabu yao.
Ndio.
Kuithamini klabu yako ni kufika kwenye uwanja, ni kuwa na jezi.
Wanakwambia Dosa umebadilika sasa hivi.
Nimebadilika vipi? Nimekuwa mwanamke?
Umeamua kurudi nyumbani.
Nimebadilika, nimekuwa mwanamke.
Wakati ulikuwa unawarekebisha nyumbani.
Mpaka leo narekebisha.
Au umevuta?
Nini? Bangi.
Umepewa oda.
Oda ya nini?
Mambo yetu haya.
Wewe acha mambo yako bwana wewe. Kwa
Huyu alisema hivi.
Umevutiwa.
hiyo
Huyu alisema hivi, huyu hapa ukitaka kuamini mnafiki.
Mkumbushe.
Kipindi ambacho anawasisitiza Yanga kwenda viwanjani, alienda kuwagusia kwenye pesa.
Ndio.
Na akasemaje? Sisi kwenye supu ya bure tunajaa mpaka watu 80,000 pale.
Ndio.
Lakini kwenye kiingilio hakusema huyu. Leo hii anajifanya nini? Huyu mnafiki.
Bwana.
Kasahau nimesema kuingia uwanjani ndo changamoto.
Alisema kuenda viwanjani kwa viingilio, kwa supu ya bure tunajazana mpaka watu 80,000. Hakuongea huyu.
Mimi nilizungumza vizuri nikamwambia hivi, swala la kujaza uwanja Simba namba 1 nimesema.
Ndio.
Lakini sisi
Wewe hapo hauna cha kuongea. Wewe huyu hapa anatakiwa ongee leo huyu.
mimi sina cha kuongea.
Ndio.
Huyu leo anatakiwa ongee, mimi ningemuelewa kidogo.
Ndio.
Azungumzie dakika 90. Mimi nitaungana naye.
Ah, okay.
Kwa Benjamin Mkapa Yanga kupata matokeo nitaungana.
Sisi hatuna wasiwasi na hilo Miraji.
Lakini kwa swala la mashabiki leo kusisitiza twende uwanjani. Akati alisema sisi tunaenda viwanjani kwa supu za bure kiingilio, leo anatetea bure huyu.
Miraji, swala la sisi la dakika 90 hatuna wasiwasi nalo.
Ndio.
Hata mimi sina wasiwasi.
Sijui maneno la vizuri. Sisi kama tuliweza kumfunga yule goli 5, huyu Silva nani?
No, kwa sababu bure lakini bado watu wanasuasua.
Hilo ndo iko ndo kilio changu.
Kakataza sitaja hata Simba.
Kaambiwa sitaje Simba.
Wewe anajifanya mbediali. Eti anaogopa kutaja huyu mshamba huyu.
Sasa hapo nimesemaje?
Mshamba kweli rafiki yangu.
Mimi nimesema
Alafu mimi nashangaa rafiki yangu, mimi sijai kumwona Mdigo mshamba, kumbe huyu ndo wa kwanza mshamba huyu. Mshamba kweli.
Bwana Dosso anaozungumza anatoka moyoni.
mimi naendelea kuambia mashabiki wa Yanga. Ngoja basi Miraji.
Wewe karibuni wengi Wadigo wajanja, wewe sinamwona Makwinyo.
Miraji, mimi chuma wewe. Tanga natoka Mwakinyo na kuja mimi. Muulize Mwakinyo mimi ananielewa vizuri.
Mshatoka wewe. Wewe upande bote ya Makwinyo wewe.
Nani kakwambia?
Makwinyo afikiri mshamba kama huyu? Makwinyo ana ushamba kuongea kama huyu wewe.
Nani kakwambia?
We mshamba, we mnafiki, Makwinyo abadilishi maneno wewe.
Miraji, sikiliza. Tanga. Mbona mimi nimebadilisha maneno?
Sasa
Kuambia mashabiki wa Yanga wanasuasua kwenda uwanjani. Kubadilisha.
Makwinyo habadilishi maneno.
Ndio.
Umeona?
Lakini Dosso akabadilisha.
Akisimama hivi Makwinyo anaamini maneno yake. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kama nyeusi nyeusi. Umeona nyeupe nyeupe anasimama.
Ndio.
Huyu mimi nashangaa sijui Mdigo gani huyu.
Washamtoa kwenye reli. No.
Kwenye swala mtu wa mwisho. Huyu ni mnafiki. Leo.
Yaani achana nao.
Bwana anakuita mnafiki.
Achana nao.
Umeama kwenye reli.
Mimi siwezi nikama kwenye ukweli.
Na mwingine ipo Mwembe Yanga pale. Mwingine ipo Mwembe Yanga. Mwingine ipo Mwembe Yanga aelewi sasa hivi akae wapi. Sio mambo na nani, kwa sababu inaonekana mtu aliyoambiwa mkubwa. Hiyo oda aliyopewa. Yaani alafu kila nikimwambia nani anaambia oda mzito, hataki kunitajia. Sasa najua nitalopoka. Hawataki. Kila nikimshawishi Makawila nani hataki kusema. Wewe mwangalie, kavua mpaka kapelo. Anasema mpaka kapelo. Akitaka kupiga gaga mawe anashusha hivi. Mwangalie leo. Mwangalie leo. Yaani kama mnafiki au mchawi anaua, alafu anaenda msibani ndo wa kwanza analia. Marehemu tulimpenda sana.
No.
Mshamba huyu ana lolote.
Bwana Miraji,
Ndio.
Nini?
bado tuna changamoto ya mashabiki. Ikiwezekana tunawaalika muje muangalie tunapofuzu hatua ya makundi.
Sisi.
Kwa watu wa mpira, mimi najua wewe mtu wa mpira.
Mimi.
Hey, mimi najua wewe ni mtu wa mpira, huwezi kuacha kuja.
Sisi.
Hey, wewe sio sisi, wewe.
Kingine ingekuwa na hela ninge.
Ah, una mambo yako mwanangu hayo wewe.
Kwani mimi mechi za Yanga siendagi? Nikuulize wewe.
Ndio maana nikasema hivi tunakukaribisha, shida iko wapi?
Nakuuliza wewe. Yanga na Mazembe nilikuwepo uwanjani, nimekaa pale VIPB.
Unakwenda.
Ndio.
Sijui unanielewa. Yanga na nani?
Na Mazembe.
Na Mazembe nilikaa VIPB. Yanga na Fuzi na Belouizdad nimekaa VIPB.
Ndio.
Lakini bure mimi siwezi kwenda, wala nisiwe mnafiki.
Ah, okay.
Usijui unanielewa? Nitakuwepo nyumbani na familia yangu, nitaangalia kwenye TV.
Ndio.
Sijui unanielewa? Yaani ile mechi mimi nilitamani niende, lakini nilivyosikia bure, Dosa atanisamee, nitaangalia Azam TV.
Utaangalia?
Azam TV.
Bwana umemsikia Miraji.
Miraji mimi namwambia atavunja ukaribu. Atavunja ushikaji kama asipofika uwanjani. Mechi ni ya Watanzania. Mechi ya Jumamosi.
Ile Taifa Stars ile.
Nisikilize basi.
Taifa Stars.
Taifa Stars muhimili wake mkubwa ni Yanga. Miraji, mbona kama unajitoa ufahamu?
Ile Taifa Stars.
Hiyo Taifa Stars unahitaji muhimili wake mkubwa ni sisi.
Ile Taifa Stars.
Sio Taifa Stars.
Mimi nimeuliza swali moja, ile Taifa Stars.
Sio Taifa Stars.
Ile Taifa Stars.
Sio Taifa Stars.
Sio Taifa Stars, si ndio?
Ndio.
Ile ni nini?
Ile ni Yanga.
Sasa unajua kwa nini Taifa Stars mechi na Morocco mimi nilienda uwanjani?
Ndio.
Unakumbuka mara kwanza walianza kutaja viingilio? Mimi nilikata tiketi yangu.
Ndio.
Mimi sikufichi mwanangu. Isiwe Yanga isiwe Taifa Stars. Mimi kitu chochote kinachoitwa bure kwenye mchezo wa mpira. Alafu hiyo timu yani hiyo mechi labda nina nasaba nayo, naitaka sana kuiona live. Mimi nikisikia bure siendi.
Angalia kwenye TV.
Sio, unanielewa? Naona kabisa hii mechi itakuwa na ushindani, pira linatembea. Kiingilio free Mandela. Mimi siwezi kwenda uwanjani.
Wala nsiwe mnafiki kama Dosa.
Mimi sio mnafiki Miraji.
Angalia uso wake, kapelo ikai.
Mimi mpaka leo hii hapa kapelo naiona. Hii hapa.
Anavua sasa hivi.
Hii hapa.
Hawezi.
Kapelo hii hapa inakaa.
Hawezi.
Hii hapa kapelo. Ipo. Kapelo hii hapa.
Angalia kwenye kamera.
Ah, naangalia kwenye kamera.
Kaka.
Naangalia kwenye kamera.
Ndugu yako Asadi Makwinyo kakusikia.
Tuzo, weka kamera vizuri. Brother, ukifika Tanga jina la kwanza kusikika ni Hasani Mwakinyo.
Ndio.
Jina la pili linakuja Mwamba Dosa Traore.
Haya.
Trust mimi.
Traore huwezi ukapata na jina hilo kwanza leo usijite wewe.
Sikiliza wewe Miraji, hili jina kubwa.
Shamba wewe. Wa hilo jina Traore mimi si ndo nimempa huyu.
Ndio.
Kipindi anaenda Zanzibar na mimi mwenyewe ndo namvua hilo Traore.
Ndio. Una uwezo ukanivua kwa sababu
Nipe Traore sio mnafiki wewe. Wewe mwamba unafikiri mnafiki yule? Yule kajitolea kufa kwa raia wa Ivory Coast. Anakwambia mtoto anakufa kwa mamilioni ya watu, we shujaa. Hawezi kubadilisha kauli zake. Yule kaongea speech mbele ya Putin. Kaongea speech mbele sijui ya Trump. Yule mwanamume anasimama afu kala combat anakwambia mimi sina furaha kuvaa suti. Na vaa suti mimi nina furaha gani? Ibrahim Traore kuanzia leo huyu nimsikie anajiita Traore au nimsikie mtoto anamuita Traore? Traore sio mnafiki. Traore hawezi kubadilisha maneno yake.
Miraji, swala la kifamilia lazima tulipambanie.
Ushavuliwa cheo baba.
Unamjua mzee Kisunzuki?
Hey.
Mzee Kisunzuki unamjua? Anachukua maneno hujazichekiki picha za Jackie Chan za Kichina. Mbea mbea anachukua huku ndo huyu. Huyu mzee Kisunzuki. Mimi si ndo nimempa Traore na mimi ndo nampa mzee Kisunzuki.
Eh bwana Miraji, bado tunaendelea kuwakumbusha mashabiki wa Yanga. Haya maneno yote tunaudhakiwa na watu wa Simba sababu ni nyie.
Ndio.
Kejeli zote zinazotolewa na watu wa Simba sababu ni mashabiki nyie wa Yanga. Tunawaomba uwanjani mje kwa wingi. Tuzo, waambie mechi ni ya kwao hii. Mechi ya kitaifa hii.
Wewe mechi ya kwao mechi ya kwetu, mnafiki. Anajisahau hata kuongea. Umemwona?
Wa Yanga
Umemwona? Umemwona?
Nimemwona.
Nakwambia mnafiki. Mnafiki njia yake fupi.
si mechi ya kwao mashabiki.
Umeona?
Ngoja.
Umeamini?
Ngoja.
Umeamini?
Miraji. Miraji.
Cha kwao.
Hii mechi.
Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki.
Ngoja basi, ngoja basi. Ngoma unanishambulia.
Oya wewe, nasikiliza na ukifuta, na ukifuta kuanzia leo usije kufanya interview na mimi.
Ngoja basi Miraji, ngoja, ngoja.
Umeona kavaa kapelo karudi kwenye uhalisia wake.
Ngoja.
Umeona kavaa kapelo karudi kwenye uhalisia wake. Huu ndio uhalisia wa Dosa.
Ngoja basi.
Anawakumbusha wenye timu yao.
Nimekwambia mashabiki wa Yanga mechi yao hii.
Usijoelewa. Anawakumbusha na ukikata, na ukikata, ukikata usije kufanya interview mimi na wewe.
Brother. Wewe usikate hii. Ngoja nirudie. Sawa, sawa.
Huyu ndo karudi kwenye uhalisia wake baada ya kuvaa kofia.
Ngoja basi, ngoja basi.
Amerudi kwenye uhalisia wake.
Anawakumbusha wenye timu yao. Yeye hayupo.
Mimi ni mwanachama, mimi najitoa shabiki.
Yeye hayupo. Mbona mzee anamkataa?
Mzee anamkataa.
Ah, wewe nimekwambia sogea huko, niachie mimi.
Nakwambia.
Niachie mimi hao.
Umeamini? Umeamini?
Hawa niachie mimi.
Umeamini? Ni maana kakwambia huyu mzee Kisuzuki. Ndio maana kakwambia huyu mzee Kisuzuki umnafiki. Leo kavaa kapelo karudi kwenye uhalisia wake. Sawa nakusikia, waambie wenye Yanga yao.
Ngoja basi.
Waelezee.
Haya, mpe Miraji, mpe Miraji.
Sawa.
Haya, mpe mkono Miraji.
Waambie wenye Yanga yao wafanyaje? Wenye Yanga yao wafanyaje?
Mashabiki wa Yanga waje kwa wingi. Wao ndio wenye Yanga yao.
Wenye Yanga endelea.
Mbona nimeweka vizuri Miraji?
Usijiweke huko.
Sikiliza basi.
Unajua watu wanakwambiaje? Watu wanakwambiaje? Mtu akilewa maneno anaongea 90% ndio ya kweli.
Ndio. Ndio.
Dosa akivaa kofia maneno anaongea 90% ndio ya kweli.
Sio kweli?
Sio, umeelewa?
Eh bwana vipo?
Ndio.
Dosa kavaa kapelo, umeona? Anaambia kina Jogodi Yanga, kina mwalimu nendeni. Yeye sio.
Eh bwana bunga, bunga, bunga.
Sio.
Eh bwana tunashukuru Tuzo.
Anaongea nini?
Wewe mzee unanichanganya bwana. Ah. Zima mic.
Bwana.